Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Harmonize Konde Boy pamoja na mdada Sara, Mke wake Sara.
Sala. Hii kapo yao hatuielewelewi.
Kimeshanuka.
Kapo sielewi.
Kimeshanuka.
Kwa hiyo unaambiwa mambo sio mambo.
Nakwambia kimeshanuka basi. Umeelewa?
Kati ya Sara na Harmonize.
Ah, yeah.
Unajua hii tetesi zimeanza siku nyingi sana, siku nyingi sana wameanza kuongea Harmonize hayupo naye, mara Harmonize nini.
Mambo. Sana.
Yaani toka kipindi kile tunasikia tetesi za kwamba Harmonize ana watoto, amepata si mtoto wa kiume, si mapacha, si nini. Baadaye ndani kama wiki moja hivi tukaanza kuona maongezi mengine yamebadilika kwamba Sara na Harmonize hawapo wote. Na Sara alikuja kuposti ile, alisema kwamba atakuwa na press conference, ikaonekana kuna nini anataka kuongea nini jamani, mbona watu hatuelewi? Umeona? Kwa hiyo hizo tetesi za kusema kwamba wameachana zimeanza kitambo.
Kitambo.
Kitambo sana. Kwa sasa hivi inavyosemekana inaweza kuwa ni kweli wameachana au ndo mastaa wanavyoamua kubadilisha system ya maisha kwamba sisi maisha yetu bwana sio ya mitandaoni, sisi maisha yetu sio hivi na hivi kama kina Esma alivyoanza. Unajua
Lakini hawa Yesu alikuwa siku zote hawako mitandaoni.
Walikuwa hawataki kuonyesha onyesha yale mapicha picha sana sana nini.
Kwa maana yake yani ukiona kimenuka.
Kimenuka kweli.
Kimenuka kweli.
Unajua bana,
Hawa Harmonize kiki. Harmonize naye siku hizi.
Sasa ni kweli inaweza Hawa watu siku hizi ni hatari.
Kwa kiki unajua Harmonize siku hizi naye Mastaa wetu hawa.
Mastaa siku hizi inaweza kuwa kweli ni kiki au wamepigana pini, kila mtu amechukua za kwake 50 au mwingine amechukua 60, mwingine 40.
Sasa sinasikia mwanangu yule mwanamke alikuwa anamwezesha Harmonize.
Wanavyodai kwamba watu kwamba jamaa alikuwa anawezeshwa na Sara. Yaani unajua kuna issue ambayo sasa inaongelewa sana kwa kuhusiana na Harmonize ni kwamba Harmonize kaachana na Sara, alafu Sara alikuwa anaweka mpunga pale kwake. Na Sara ndo wanadai wengine kwamba ndo aliweza kushawishi sana na kumpa kiburi cha yeye kuweza kuondoka usafini, umeona? Alafu wanasema tena pale pale wanaweka na kwamba alafu siku hizi na jembe na jembe ni jembe kajitoa, wengine wanasema kwamba jembe ni jembe ni 50 kwa 50. Sasa
Yaani yuko pale lakini 50-50.
50 kwa 50 maana kinachopatikana kama hapaeleweki.
Kwa kumbe na jembe ni jembe le mle ndani kama
Yaani kuna wengine wanasema kashajitoa, kuna wengine wanasema kwamba ni nusu kwa nusu. Sasa wanaanza kusema hivi Harmonize anaenda kuishiwa kwa sababu kama Sara alikuwa anampa kipunga, alafu jembe ni jembe naye alikuwa ndo manager yake boss kajitoa na yeye.
Hajajitoa bwana.
Kuna wengine wanavyosema, yaani hapo nataka kuna watu wanaosema kajitoa, alafu wengine wanasema ni nusu kwa nusu.
Yaani jembe ni jembe, mimi hakika upo. Yaani hilo ni skendo, hajajitoa.
Kwamba hajajitoa.
Yuko pale.
Okay? Sasa ndio kwa wanasema kama kweli maneno yanayosemwa, tunataka kama maneno yanayosemwa yanawezekana yanakwenda ndani yake kwamba watu wanasema kwamba Harmonize sasa anaenda kufanyaje?
Sema tu maneno
Kuishiwa. Lakini nikasema sio aweza akaishiwa kirahisi hivyo kwa sababu na yeye pia
alikuwa anajiandaa.
Yaani unajua unapokuwa katika sehemu inabidi ujiandae kwamba kwa lolote tu amna wewe usijisahau, rudi kule kwa Tanasha anakuambia hivi wewe bana, hata kama unapitia changamoto fulani hivi usilizike kwanza kwamba mimi hivi niko ni hapa nishameza mchezo, huyu hapa jembe ni jembe na bosi wangu. Kwa Harmonize hawezi akasema, hawezi akafikia hatua ya kuanguka akasema ati aishiwe kabisa. Kwanza kuna watu wengi ambao wanamuona hata kama ikitokea jembe hayupo, kuna watu wengine wanaweza kaingia pale kati akasema basi mimi nitakusimamia kwa sababu ni msanii mkubwa.
Lakini jembe ni jembe hayupo. Wewe mbona umeshaamini?
Nasema kama hata kama ikitokea jembe hayupo, umeona? Harmonize na watu wengi ambao ushamuona huyu hapa ni bidhaa, umeona? Kwa hiyo jembe hasidhani kama anaweza katoka kirahisi kiasi hicho watu wanavyozusha mambo. Umeona?
I see. Nasikia bwana Sara sasa akisema kwamba ndo rasmi kabisa kavunja, maana yake anachukua kipunga chake chote kilichoko pale.
Inaweza kawa hivyo akajitoa, akachukua kama kulikuwa kuna pesa kama weka mle, lakini kama pesa ulimpa mtu, sidhani kama anaweza kumnyang'anya, labda kama alikuwa na hisa.
Yaani alikuwa amenali pale.
Kama labda una hisa zako mle ndani, hapo ndo kidogo unaweza kusema basi mimi hisa zangu hizo hela hiyo haiwezi kurudishwa kwa una ushahidi gani?
Lakini kama alimpa kimapenzi mwanangu hapo basi.
Lakini kama zile, kwa sababu hisa ni za mtu ni maandishi, mnaandika kwamba mimi na hisa kwenye kampuni yako na hisa yangu ni asilimia 5, niko na hivi na kwa maana yake anaweza kama kuziuza au kazitaka nizitoe, naomba mnilipe vitu vyangu mimi nifanyeje?
Mfunga mkataba na Kwenye record Nichole
Nijiondoe. Hapo kidogo naweza kampuni ikashake before use.
Wanasema Harmonize ni jamaa fulani ambaye kwenye mapenzi aga ametulia sana. Sasa imekuwaje tena mzungu?
Unajua sometime unaweza kuwa mwanamke, hatujui kama kweli inaweza kuwa imetokea hivyo wameachana, labda huenda kama inavyoongelewa watu mtandaoni. Huwezi jua sababu ni nini, kwa sababu Harmonize watu wengi ni mtu ambaye anamsifia sana. Yaani Harmonize hata kama ana mchepuko basi ni msiri. Harmonize hata kama anafanya anamheshimu mke wake.
Kwa maana yake Harmonize kwa sio mtu wa kutolea mfano kama Harmonize ni mtu ambaye ni mtu ambaye anacheza na wanawake sana hivi, anapiga chini nini.
Anacheza na watoto.
Yaani Harmonize kuja kuangalia hata treni yake ya wanawake. Jackie amedumu naye, baadaye ameachana na Jackie tukamwona yupo na SARA. SARA ndo tumuona mpaka sasa hivi inaweza kuzuka tena mambo mengine. Hatujai kumsikia Harmonize yupo na mtu fulani, Harmonize amekaa na si ndo hapo sasa, yani asimu ndio inaanza kuongeleka sasa hiyo.
Sasa nasikia yupo na Kajala ndugu yangu.
Yani kwa maana yake ni baada ya kusikia tetesi za SARA, SARA katoka, tukaanza kusikia tetesi za nani, Harmonize yupo na Kajala. Huenda inawezekana ni sababu Harmonize kawa na Kajala kipindi yupo na SARA, SARA akajua, akasema acha nichukue mabegi yangu niondoke, nalivua pendo leo. Umeona?
Je, kipindi kile ambapo mara wao yuko na nani?
Nicole. Ile sikoga ni nani, sikuwa ni kazi ile, aseme tu watu na unajua watu binadamu tunazusha. Alikuwa kazini pale.
Lakini SARA alimkamata nani ugoni.
Harmonize alienda kufumania.
Alimkamata ugoni. Aenda kufumania.
Ilikuwa ndugu yangu, ya dunia ni mengi sana, ukiwafuatilia wasanii utakufa.
Harmonize alikuwa amefungiwa ndani kama wiki.
Anakula burudani, alikuwa anaimba, anafanya mazoezi ya kuimba. Yupo store. Vitu kama vile nini.
Anacheza na kile kiuno tu.
Alikuwa na Nicole.
Ndio kila nani mwanadada Nicole yani shupu fulani hivi.
Hatari sana. Yale umbo lile umbo hata kukimbia hawezi yule, yani yule.
Na Nicole.
Hawezi akakimbia yule.
Lile umbo la mauzo ndugu yangu, lile umbo la pesa.
Ile kukimbia ni mgogoro, nataka kwanza atembelee kwenye gari na kishuka tu watu wanashangaa.
50 Cent alisema kwamba ukisikia mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Hicho ndio kifo. Hicho ndio kifo.
Wanaume yani wanaume pale achomoi.
Kwa Harmonize na SARA inaweza kawa ni kweli wamepigana chini. Huyu hapa katembea zake na huyu naye Harmonize ameanza harakati zake za maisha zingine tu kabisa nje ya SARA. Vyote vinawezekana.
Lakini watu wanasema kwamba Harmonize kutoka na Kajala, design kama ndani fulani.
Watu wakwambia Kajala, of course Kajala kwa Harmonize.
Kajala mkubwa.
Harmonize mtu wa 90 na kitu ni mdogo. Alafu kwa kulinganisha na Kajala, Kajala wakati huo ana vitoto vibichi, ana mtoto wake, ana binti yake yule Paula, ana mtoto wa kufikia yule mwingine, yule ambaye yeye ni yule mwanasheria yule.
Paula. Patricia.
Kwa maana yake zile ndo level za vijana kama sisi wakina Harmonize, lakini sio kwenda kwa yule
Lakini mapenzi hayachagui ndugu yangu.
hayachagui, lakini sasa sio ushikaji. Kwa mfano
Sio ushikaji kivipi? Mapenzi hayachagui.
lakini sometimes sisi watazamaji, yani wale wapenzi watazamaji ambao tunakuwa tunawatazama, sema kwa nini asiende kwa kile kitoto kibichi kile?
Kitu chake.
Kitoto chake yani, kwa nini asiende kule? Yani kama anaweza kwenda kwa Maza, kwa nini asishuke moja kwa moja mpaka kule? Anaenda kwa mtoto, mtoto unaona yuko moto kabisa hivi, au katoto kwa sababu hivi kako shule bado eh?
Kwa mtoto.
Bado kako shule. Unaweza kama mwanafunzi yule unaweza kufungwa, lakini mwanafunzi wa chuo unaruhusiwa kuwa naye kwa sababu sheria mwisho kuitwa mwanafunzi ni huku.
Anasoma chuo sijui. Hivi yule mtoto amemaliza
Kwa sababu toka mwaka juzi ndio kwa ile kashinda form 4, kashinda mwaka juzi ndio kwa mamake anaposti matokeo si kwa mwaka juzi, mwaka huu unaweza kama amemaliza form 6.
form 4. Ilikuwa ni mwaka juzi. Basi atakuwa amemaliza. Okay.
Mwaka huu anaweza kama mwaka juzi 2017, mwaka huu anaweza kama amemaliza.
Mwaka huu. Sie. Mambo ni mengi bwana, wakati ni mchache.
Mambo.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.